Safari yangu ikaanza. Hapo kweli ndo nilikuwa naanza mazoezi hapo baada ya kupata mguu kupitia Harambee wa Tanzania. Yaani kwa kweli sina cha kuwalipa ndugu zangu, lakini Mwenyezi Mungu atawalipa kwa hiki ambacho mmenifanyia dhidi yangu. Hapa bwana niko CCBRT na dokta akasema, bwana Yusufu, inabidi uanze mazoezi. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo, baada ya kuvaa huo mguu, hatua za awali hizo nikawa natembea hapo mwenyewe, naonyeshwa sehemu za kupita. Mara nikaambiwa bwana, sasa inabidi upite sehemu ambayo kidogo itakuwa fresh. Kaambia poa dokta. Kwa hiyo nikawa nimejisogeza, nikawa nimeenda, nimeenda, nimeenda. Nikaambiwa haya, sasa pandisha huo mlima. Nikapandisha mlima bwana na mguu wangu bandia. Hapo nikawa naenda mdogo mdogo. Mazoezi hayo kwa kuwa nilikuwa sijamaster vizuri na mguu ni mpya. Nikafikia sehemu ya kushusha ngazi, nikawa najishikia, nashusha zangu ngazi mdogo mdogo. Baada ya hapo niko serious hapo kidogo, mtu akanichekesha kwa sababu nimekuja na rafiki yangu hapo. Anambia sasa mwalimu, hapo sasa inabidi usubiri kwanza. Nikasema sasa hapa naelekea wapi? Akaniambia njoo huku. Nikawa nimeenda. Kumbuka hapo dokta ananielekeza, akaniambia sasa ushuke. Dokta ndo huyo ambaye mnamuona hapo ananichekesha. Nikamwambia sawa, ni daktari wangu ambaye ananifanyisha mazoezi. Kwa hiyo hapo nikamwambia sasa nashuka wapi? Akaniambia sasa hapo inabidi uelekee sehemu ambayo kuna zegezege hivi imewekwa na bomba. Nikawa nimechungulia ile sehemu nikasema hii sehemu ngoja kwanza. Akaniambia a, inabidi upite humo humo. Nikasema sawa dokta. Nikawa nimeingia, nikasema sasa hapa inabidi nitumie ujanja. Nikawa nimeangalia, nikasema hapa bwana ngoja nipige tu cross cross. Nikawa nafanya zangu cross cross hapo, napita nakatiza kama ile warm up fulani hivi ili kujipa uzoefu sehemu ambayo napita kuna mabonde au kuna makorongo ya mawe. Akaniambia panda juu, nikapanda kidogo hapo, nikasema we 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 usinitanie, nikashuka. Nikasema hapo bwana unibwagi. Kwa hiyo nikaenda nikaenda nikaenda, akaniambia sasa inabidi uelekee sehemu nyingine ambayo kuna kilima. Nikajitahidi hapo mwenyewe napandisha kilima hapo. Yaani hapo niko full shangwe na furaha vibaya mno. Watanzania mmejua kunifurahisha. Nikasema sasa hapa inabidi nishuke. Daktari ananiambia inabidi ushuke sasa hapo. Nikawa nashuka mdogo mdogo hapo mwenyewe nafurahi, Watanzania wakunipatia mguu. Nikawa nimeshuka nimeshuka, nikataka kudondoka. We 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 we. Hapo ilikuwa ni kidogo nidondoke. Sasa hapo ni sehemu ambayo natakiwa niruke. Kwa hiyo hapo natakiwa niruke. Nikawa nimeruka hapo sehemu ya kwanza. Nikajaribu kuruka tena sehemu ya pili hapo. Hapo sasa natakiwa uruke, yani hapo inakuonyesha kwamba kuna sehemu ambazo natakiwa upite uwe unaruka. Kwa hiyo nikawa naruka kama hivyo. Nikaruka hiyo sehemu, nikawa nimefanikiwa. Hapo nafurahi sasa mwenyewe. Mazoezi yanaanza kuiva. Jamani jamani. Mazoezi ya mguu bandia natakiwa ukaze buti. Nikawa nimepandisha kingazi hapo, pandisha zangu kingazi, nasubiria tena maelezo ya daktari wangu atafanyaje. Niko CCBRT hapo kwenye mazoezi ya mguu. Hapo kwenye hayo mashimo natakiwa nisiyakanyage hayo mashimo niyavuke. Nikasema sawa, kwa kuwa nina gongo ngoja niyavuke tu taratibu taratibu. Ikafika mbele hapo kuna kidude hapo natakiwa nikiruke, nikakiruka vizuri. Hapo mguu naushikiza hapo kwa sababu